Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu watu wa tiba za asili na afya iliyokuwa bora, ni ndugu yenu hapa naendelea tena Al-Ustadh Yasin au Dr. Mangulingwa katika hali ambayo ya kutakiana kheri, lakini katika hali ambayo ya kuelekezana au kufundishana yale ambayo ni mazuri. Ndugu zangu, awali ni kuombe tu, kama bado hujasubscribe basi nakuomba subscribe sasa hapo ili uwe mtu wa kwanza pata video zetu pindi pale tunapozituma na kuziweka mtandaoni. Asante ndugu zangu watu wa tiba za asili na afya kwa bora. Hivi leo ndugu yenu nimekuja hapa kuwaelezeeni faida, na faida hii inatokana na majina manne ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini faida nyingine inatokana na aya moja ambayo katika aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ni dua ambayo tunapaswa tuisome mara kwa mara katika majumba yetu, tunapaswa tuisome mara kwa mara katika mishughuliko yetu, lakini pia tunapaswa tuisome mara kwa mara kila baada ya swala, ili insha Allah Mwenyezi Mungu apate kutufungulia yale ambayo yenye kutukabili, yenye kutusumbua. Dua yenyewe ni kwamba kama unajihisi wewe una shida nyingi sana zinakukabili, au una maradhi ambayo yanakusumbua kila kukicha na kusumbua, au unajihisi una sihiri yoyote katika mwili wako, au unajihisi kuna mashaitani wanakusumbua ndani ya mwili wako, basi jitahidi kila baada ya swala soma uradi huu na mtawakal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na vile mtawakal Allah Subhanahu wa Ta'ala, uwe na yaqini kwa kile unachokisoma, na insha Allah Allah Subhanahu wa Ta'ala hatakuacha bure. Insha Allah Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe anajinadi kwa kujisifu ya kwamba anapenda sana kuombwa, na pindi anapoombwa basi ni mwepesi sana kuwajibu wale waja wake ambao ni wenye kumuomba. Sasa basi, endapo kama utakuwa na changamoto nyingi sana ambazo zinazokusumbua, akhi, na kushauri tumia uradi huu baada ya swala, soma uradi huu. Ikiwezekana kila baada ya swala soma uradi huu, au ikiwezekana tenga muda katika siku yako, kwa kila siku kuna muda fulani ikifika, basi fanya uradi huu. Kabla hujalala soma uradi huu, au ukiwa usiku katika qiyamu laili soma uradi huu, au ukiwa baada ya swala subuhi soma uradi huu, na kisha mtawakal Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba yeye ndio mwenye uwezo wa kuondoshea kila aina madhara katika mwili wako au katika maisha yako, na insha Allah Allah Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia wepesi. Katika majina manne haya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, jina la kwanza ni Al-Hayyu, jina la pili Al-Qayyum, jina la tatu Al-Aziz, jina la nne Al-Karim. Sasa katika majina haya Mwenyezi Mungu manne haya, unashtakiwa unapofanya mambo yako yote, unapotaka kusoma dua hili, kaa chini, tulia, ukiwa na udhu wako. Kama wewe unahisi muda huu upo katika mazingira mazuri ya kufanya dua, basi tia udhu wako, kaa chini, tulia, alafu muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumuita kwa utulivu kabisa ya kwamba ya Hayyu ya Qayyum ya Aziz ya Karim, majina manne hayo. Kisha utamalizia na haya hii, lakini uradi huu utakuwa unaosoma kwa kila siku, utaosoma mara 313. Sawa eh? Uradi kamili ambao unapaswa kuusoma utaosoma katika mfumo wa aina hii: ya Hayyu ya Qayyum ya Aziz ya Karim bihaqi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Imeishia hapo, utaisoma mara 313. Ya Hayyu ya Qayyum ya Aziz ya Karim bihaqi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kwa urefu wa kusoma utasoma tu ya Hayyu ya Qayyum ya Aziz ya Karim bihaqi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya Hayyu ya Qayyum ya Aziz ya Karim bihaqi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya Hayyu ya Qayyum ya Aziz Ya Karim bihaqi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Utakuwa unaisoma huu uradi mara 313. Kisha baada ya kumaliza hapo, omba haja zako kwamba ya Rabbi, na kuomba na shida kadha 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 kadha, lakini hakikisha baada ya kuomba hiyo utamswalia Mtume wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Baada ya hapo utakuwa dua yako shakamilisha. Fanya kile ambacho unahisi kitakuwa ni chepesi zaidi kwako. Nadhani mmenielewa vizuri eh? Kwa hii ni dua au uradi ambao tunapaswa sana tuusome mara kwa mara, kila baada ya swala, mara kwa mara baada ya kumaliza swalatul isha, mara kwa mara kabla hujalala, mara kwa mara wakati wa visomo vya usiku, mara kwa mara wakati wowote ule unaruhusiwa kusoma uradi huu, mtawakal Allah, lakini usome ukiwa na yaqini kile unachokisoma Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kulipa biidhnillahi ta'ala insha Allah. Sawa eh? Mwisho ni kuomba toka bado ya subscribe, basi usisahau kusubscribe. Ahsant. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.